Moja kati ya story ambayo kwa sasa hivi na make headline sana katika mitandao ya kijamii ni story inayomuhusu mdada Tanasha Donna Oketch kulingana na ujauzito wake na vitu vingi ambavyo sasa hivi vinazidi kuzungumziwa na watu wakifunguka mengi wakidai ya kwamba moja kati ya chanzo ambacho kilisababisha mdada yule akachelewa kujifungua ni wao hapo kutarajia kwamba light tu ingetokea miujiza miujiza, alafu mtoto yule akaweza kuzaliwa ama kuletwa katika dunia hii, alafu tarehe zake zifanane na za mzazi wake. Tunamzungumzia baba yake Diamond Platnumz. Maana mkaka Diamond Platnumz kila mwezi wa 10 anasherehekea siku yake ya kuzaliwa, lakini imekuwa kama design fulani vile, kitu ambacho kinashindikana shindikana, ingawa wanaforce, sijui itakuwa kweli ama ni story tu ambazo sasa hivi zinaendelea na kila mmoja akiamua kuzungumzia lake. Lakini mi story ambayo nimekudondoshia ndio hii inayomuhusu mdada Tanasha Donna Oketch, ya kwamba story ziliyopo chini ya carpet ni kwamba mdada Tanasha Donna Oketch bado mambo hayajakaa mkao, maana yeye mwenyewe anashindwa kufunguka na kutueleza wazi vipi, nini kinaendelea, mtoto vipi, mbona kama hatuelewielewi, mambo yamefichwa sana na siku tayari zimeisha za mdada yule kubeba kachanga kale, maana kuanzia azungumzia kwamba ana ujauzito, jamani, ulikuwa na miezi 7, ni long time kabisa. Moja ambacho kinaelezea ni sababu kuu sana ya kumfanya mdada yule akachelewa kabisa kujifungua kwa wakati ambao ulikuwa unatarajiwa ndio wakati sahihi wa yeye hapo kujifungua. Ni moja kati ya yeye hapo kuchelewa kupata uchungu. Yaani mdada Tanasha Donna kuna wakati anasikia kabisa kama design fulani hivi anataka kujifungua, lakini kuna wakati uchungu unapotea tena, unakuwa unamfanya yani anashindwa kuelewa afanye nini, na kitu kama hicho kinamtesa sana. Pia vile vile hii yote inapelekea kwamba mdada Tanasha ni mara yake ya kwanza. Tunafahamu pia vile vile mdada Zari the Boss Lady alivyokuwa na mtoto Tiffah bana, haikuchukua wakati kwa sababu alikuwa si mtoto wake wa kwanza, tayari alikuwa ameshajifungua watoto wengine watatu ambao aliweza kuzaa na mzazi mwenzie ambaye ni marehemu. Lakini yeye kwa mdada Tanasha Donna Oketch, hii inaonyesha kabisa ya kwamba kwa sababu ni mtoto wake, ni firstborn wake, maybe ndio maana anamsumbua kinomanoma na kumfanya mdada yule ateseke kwa namna moja ama nyingine, na watu wakiendelea kufuatilia uzao wa mdada Tanasha Donna Oketch. Vipi, mbona Tanasha Donna Oketch hajawahi kutuonyesha ndugu zake wa damu kuzaliwa tumbo moja? Ama ndio asili ya kwao ya kwamba kupata uzazi ama kuwa na uzao ni tabu, ndio maana hata katika familia yake yuko mwenyewe, ama anao ndugu zake anatuficha, hataki kutuweka wazi, kwa sababu katika matukio yote ambayo Tanasha Donna Oketch amewahi kuyafanya na Diamond Platnumz, kuangalia ile party ya birthday yake 707 na pia baby shower ya mtoto, hatukuona ndugu yake yoyote yule wa damu kabisa kuzaliwa tumbo moja, na hajawahi kumweka in public. Na katika akaunti yake ya Instagram ya mdada Tanasha Donna, katika pekua pekua na vitu vingine kama vile, hatujaona kabisa picha ambayo ameposti alafu akaweza kuandika kwamba huyu ni damu yake ama brother wake, sister yake ambaye ni wa damu kabisa. Hapana, hakuna kabisa. Ni yeye tu na posti za ndugu jamaa na marafiki, lakini hakuna posti yoyote iliyoonyesha kwamba yuko na ndugu yake wa kuzaliwa tumbo moja ama wa damu kabisa. Kwa hiyo hii inaashiria kabisa kwamba maybe uzao katika familia nzima ya mdada Tanasha Donna Oketch alivyokuwa mtoto nini na mama yake pia labda ipo, na hii ni kitu ambacho kinawasumbua zaidi, ndio maana na yeye vile vile anateseka. Unajua ni kwa nini watu wanamfuatilia sana Tanasha Donna Oketch? Ni kwa sababu watu kwanza walikuwa so surprised, maana mdada yule bana kuanzia amebeba ujauzito ule mpaka umefikisha miezi 7 hakuna aliyegundua kwamba mdada yule ni mjamzito, lakini walikuwa wanashangaa tu kumuona ana hali fulani fulani hivi za kupenda vitu fulani unique sana, ingawa tu walikuwa hawaelewi. Alafu alikuwa don't care. Watu wakafikiri basi tu mdada mwenyewe kwanza tumbo lilikuwa tu limekaa nomo kabisa, mpaka alivyokaribia kabisa kufikisha miezi 9 ndo likaanza sasa kuwa kubwa. Lakini kwa upande wa tumbo nini, alikuwa yeye haonyeshi sana kama wanawake wengine, alikuwa tu amekaa nomo. Kwa hiyo watu wakawa wanashindwa kuelewa kama kuna ukweli katika hilo, wakahisi ni kiki tu. Lakini at the end of the day Diamond Platnumz alivyokuja kuongea mwenyewe ile siku ya The Great Gatsby Way ambayo ilikuwa ni kumbukumbu ya kuzaliwa Mama Dangote pamoja na yeye hapo Tanasha Donna Oketch, wakaona yeah, this is good, kwamba ni vema tu hapo hapo aweke kila kitu wazi ya kwamba na yeye pia mwanamke wake ambaye anampenda sasa hivi anayemtuliza kama maji ya mtungi anakaribia tu kujifungua hivi soon aweze kuleta ako ka baby boy katika dunia hii. Ndio aliyazungumza hayo Diamond Platnumz ile siku ambayo kila mmoja alidamshi kwa namna yake na kila mmoja alitarajia ile siku ikute ni siku ambayo mkaka Diamond Platnumz anatangaza rasmi ya kwamba bana Tanasha ndiye baby mama, pete hii hapa, wanavishana, lakini ikawa tofauti sana na watu walivyotarajia. Na pia vile vile Watu wakategemea tena makubwa zaidi. Basi kama hilo limeshindikana, hata atoe ahadi ile ndoa ambayo huwa wanaizungumzia kwamba watafunga ndoa mwaka 2019. Vipi 2019 ndio hiyo hapo tunaikacha, ndoa bado ipo ama haipo? Hatufahamu kwa hilo hapo, kwa sababu bado mwezi wa 11 bado upo, wa 10 upo, wa 12, na huo bado ni mwaka 2019. Ingawa chelewa chelewa unaweza kukuta mwana si wako. Na hivi tena watu washaanza kumdiss Tanasha na kumwambia unaona mambo sasa yameanza kujipa. Kila mmoja sasa hivi amefunga domo lake, hamna anayetaka kuzungumzia nini kinaendelea kwa mdada yule, hata mmoja katika familia nzima ya WCB. Lakini kipo kinachoendelea nyuma ya carpet ambacho hatukifahamu, aidha ni kwa mama mtoto ama kwa mtoto mwenyewe. Sisi hatuwezi kushangaa sana kwa sababu it's happen, ni mambo ya kawaida sana kuona mama mjamzito akapitiliza siku ama vitu fulani vikatokea tokea. Huwa inatokea kwa mwanamke, yani inategemea tu na jinsi ambavyo yeye yuko katika kizazi chake. Kwa hiyo ni mambo halisi, hata kwa udaktari, wanasayansi, nini, watu wa biolojia wanaelewa vitu kama hivyo hapo, si vya kutisha sana, hapana. Ni kuhakikisha tu kwamba yule mama amekaa gudi, yuko mkao, na kama basi ameweza kujifungua, kwa nini anawatesa mafansi wake ambao wanataraji wampe hongera nyingi nyingi? Anawabania mpaka watu wanaanza kumwandikia maneno machafu Tanasha Donna, wengine wanamwandikia maneno ambayo hata hayastahili. Kila mmoja anaandika lake kwa kuhisi tu, hawana uhakika wowote. Hii inapelekea kuonyesha kabisa ya kwamba kweli mdada Tanasha alisema atakuwa mkimya, lakini sidhani kama unaweza ukajaliwa mtoto mashallah jamani, alafu bado ukazidi kuwa kimya. Furaha ambayo anayo si ya kawaida, lazima ingekuwa ameshaweka kila kitu in public. Hii pia vile vile inaonyesha kwamba kuna uhalisia na ukweli wa mambo ya kwamba bado mdada Tanasha Donna Oketch kinachomsumbua ni uchungu, na basi ikifika siku ya tarehe 2 kama akiwa hajafanikiwa kabisa kuweza kumtoa mtoto huyo hapo bana, ataweza tu kufanyiwa operation na hamna kitu ambacho kitakataa. Na kama basi wametuficha, wanaendelea kutengeneza story ama kutafuta kiki, hamna kiki inayotafutwa kupitia mtoto. Ni kitu kibaya sana, kwa sababu huwezi jua mipango ya Mwenyezi Mungu ni ipi ya. Kwa hiyo watu wakifunguka wakizungumza mengi sana na kumsihi Tanasha aache kuwatesa, asitafute kiki kupitia mtoto, atafute kupitia kitu kingine, lakini si mtoto jamani, kwa sababu yule ni malaika wa Mwenyezi Mungu. Inakuwaje sasa tena anakataa kutuweka wazi? Na sisi jamani tumpe hata hongera, kwani mbaya? Watu wanafunguka, kila mmoja akielezea kwake ya moyoni jinsi inavyowauma kwa mdada huyo hapo kuwaekea distance ya kufahamu nini hasa kinaendelea. Na ukitazama Tanasha Donna amekuwa naye pia ni moja kati ya mtu maarufu kwa sababu ameweza kustiki na kuingia kwenye mahusiano na mkakaa Diamond Platnumz ambaye ni star mkubwa sana, ambaye sasa hivi anakimbiza kinoma noma katika industry ya music na kila mmoja akifurahia kitu anachokifanya. Panda chati na kujulikana zaidi kwa sababu ya hiyo hapo, pia na story ambazo zipo kwamba na yeye pia ni mtu ambaye yuko kwenye media, yuko kwenye industry nzima na yeye ya music. Aliwahi kufanya kabisa ngoma yake ya radio ikahit kinoma noma na kufanya vizuri. Support kubwa sana anaipata ni kweli, na pia vile vile watu ambao ni wa karibu yake ni watu pia ambao ni wako juu zaidi, tunaweza tukazungumzia ni mafans wenzake ambao pia nao ni macelebrity na wako kwenye industry ya music. Kwa hiyo hii inampelekea yeye hapo kufahamika zaidi. Hivyo huu umaarufu wake unaweza ukapotea na watu wanaweza wakawa wanakuwa tu mbali na yeye kwa sababu ya yeye hapo kutokuhitaji kuweka kila kitu hadharani. Si mbaya, ni vizuri pia ukawajulisha mafans na watu ambao ni ndugu jamaa na rafiki ambao wako mbali na wewe. Wapo ndugu zake kutokea nchini Kenya, wanahitaji kujua what is going on, lakini kwa yeye hapo bana ameona wakaushie kwanza kidogo. Watu wanatamani waende TZ jamani, Dizim, wakajue nini kinaendelea. Unajua fans ni fans tu, alafu mtu anayekukubali bana ni sawa tu na familia yako, na mafans siku zote ni kama family. Ndio maana wanatamani kujua nini kinaendelea, what is going on with Tanasha jamani, nini kimemtokea, atuweke basi wazi, tuna hamu ya kumjua mtoto huyo. Ndio hivyo, alafu wabongo huwa wacheleweshei, soon tu watajua ukweli. Ndio kwanza sasa hivi nimekusogezea huo ukweli na kitu ambacho kinaendelea kuhusiana na Tanasha Donna kuchelewa kabisa kujifungua mtoto huyo, sababu ikiwekwa wazi ya kwamba sababu ilikuwa ni yeye hapo kuchelewa kupata uchungu, na pia wakihitaji kabisa mtoto yule siku yake ya kuzaliwa ifanane na ya baba yake. Kila mmoja amepangiwa siku yake ya kuletwa duniani, kila mmoja atakuja kwa wakati wake, kwa dakika zake, pia vile vile kwa mwezi wake. Hakuna anayeweza kumpangia Mwenyezi Mungu ya yeye ndiye Panga zaidi, labda tu kama wanamficha alafu watafosi ile siku. Ndicho kitu ambacho kinaendelea sasa hivi, na ndio story ambayo imeweza kutufikia kwamba wanataka kuforce kabisa ile siku ambayo Diamond Platnumz amezaliwa, basi ndio waweke in public ya kwamba ndio eti ka baby boy hako kamezaliwa. Hivi inawezekana au watakuwa wanamkosea Mwenyezi Mungu, alafu pia watakuwa wanamfungia mtoto yule hivi baraka, kwa sababu kila mmoja ana nyota yake, alafu nyota njema pia huwa inang'aa asubuhi. Watakuwa wanamzibia riziki fulani fulani hivi mtoto yule pale, inabidi wabadilike, alafu design fulani hivi kama Tanasha Donna anawaleta sana mafans eh? Yeah, drop comment yako kuhusiana na hii story ambayo nimekudondoshea inayomuhusu Tanasha Donna Oketch, kusemekana kabisa ya kwamba hataki kuweka in public ya kwamba ana mtoto wa kiume ama amejifungua, kwa sababu tu ya tetesi ambazo zinaendelea kwamba wanataka waweke in public siku ambayo Diamond Platnumz atasherehekea sikukuu yake ya kuzaliwa, basi ndio nao wafunguke ya kwamba kababy boy kale bana nako kamezaliwa siku hiyo. Je, wanafanya kitu ambacho kiko poa ama wanazingua? Kama wanazingua, una drop comment yako, unazungumzia nini wafanye, na pia vile vile utoe maoni kedekede. Ni vizuri kutafuta kiki kupitia mtoto ama wewe unaona pia wanazingua? Bye bye.